Kwa hiyo tutafanya hizi shughuli mbalimbali ambazo zinahusiana na majukumu yetu makuu. Lakini pia kupitia maadhimisho haya, TET imeanzisha kampeni maalum ambayo inaitwa Kitabu Kimoja kwa Mwanafunzi Mmoja. Sasa lengo la kampeni hii ni kuunga mkono juhudi za serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na nafikiri wote tumemsikia namna ambavyo amejikita katika kuboresha elimu. Tarehe 1 tulikuwa Dodoma, alizindua sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023, na sasa Taasisi ya Elimu Tanzania imeona katika kusherehekea miaka hii 50 tuunge mkono juhudi zake za kuboresha elimu kwa kusambaza vitabu vya kiada kufikia uwiano wa kitabu kimoja mwanafunzi mmoja. Kwa sasa niseme tunaishukuru sana serikali, imeweza kufikia uwiano wa kitabu kimoja wanafunzi wawili kwa baadhi ya masomo, na kwa masomo ya sayansi yote uwiano ni kitabu kimoja mwanafunzi mmoja. Masomo mengi ya sanaa uwiano ni kitabu kimoja wanafunzi watatu. Kwa hiyo tumesema katika kuadhimisha miaka 50 lengo letu ni kuunga mkono juhudi hizi na kuhakikisha kwamba vitabu vya masomo yote vinakuwa katika uwiano wa kitabu kimoja mwanafunzi mmoja. Sasa ili kufikia lengo hili, TET inawaalika wadau wote wa elimu nchini wakiwemo serikali, sekta binafsi, mashirika ya dini, mashirika ya kitaifa na watu binafsi kufanya mambo haya mawili yafuatayo. Kwanza, tunawaomba kuchangia na kushiriki katika matembezi ya hisani ya kilomita 5. Matembezi haya yatafanyika tarehe 7 Machi mwaka huu na yataanzia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, eneo la maktaba mpya, kupitia Chuo cha Maji, Mlimani City, Mwenge na kuishia ofisi za TET makao makuu. Labda niseme kwa nini tunaanzia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ukiangalia historia ya Taasisi ya Elimu Tanzania, mwanzoni kabisa ilianza kama department ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuanzia mwaka 73 mpaka 75. Kwa hiyo tumeona kwa vile Taasisi ya Elimu Tanzania ilianzia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, basi tutembee tukianzia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mgeni rasmi katika matembezi haya ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Mbunge. Na matembezi yataanza saa 12 alfajiri hadi saa 2 asubuhi, na baadaye yatafuatiwa na hafla ya uzinduzi wa sherehe ya miaka 50 ya Taasisi ya Elimu Tanzania itakayoanza saa 3 kamili asubuhi katika viwanja vya Taasisi ya Elimu Tanzania makao makuu.